Yes, kama nilivyokuambia leo niko very simple sana na kutaka kujua kwa sababu tumeshaongea kuhusiana na asili ya mambo mengi sana. Miti shamba, makabila, nani ni nani, yupi ni yupi na yupi anaweza kuishi na watu wote. Sasa leo nina swali rahisi sana. Kesho ndio siku ya asili. Kesho ndio siku ya original. Sasa swali langu ni moja tu. Kila mtu nitakuwa napita hapa na kumuuliza unatokaje kiasili kesho? Mesoma hapo eh? Unatokaje kiasili kesho? Mekutana na mpare mwenzangu hapa. Juju, Juju, mambo.
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo poa kabisa.
Poa kabisa.
Haya, unatokaje kiasili kesho?
Kesho nitaongea Kipare siku nzima. Na uzuri hapa ofisini kuna Wapare wengi. Tutaongea, tutachapa tu Kipare kesho.
Kesho ni kipare day.
Kipare tupu.
Urewedi.
No Kiingereza, ndewedi.
Ah! Kesho ni siku ya kipare. Juju, thank you. Upare in the house. Twende tuone watu wengine. Umejipangaje kutoka kiasili kesho? Kesho pako hivi, kesho asili. Wewe sijui utakuwa wapi, lakini karibu sana Ufalmeni kwa sababu Ufalmeni asili hapa ndio kesho tunaenda kuifahamu ni kitu gani. Sasa nimekutana na Mchaga mwenzangu hapa. Mambo vipi?
Poa kabisa kabisa.
Uko vizuri? Kesho umejipangaje kutoka kiasili?
Mi Mchaga eh? Kesho mtu akiniambia tu chimbo ni faster tu hela nazimwaga tu. Yaani kesho. Kesho ni hela tu.
Kesho ni sasampa.
Kabisa.
Kesho maokoto.
Mwanzo mwisho.
Pesa. Jamani, pesa.
Kabisa. Hata ukianza na wewe saizi nakupa. Sio shida zangu.
Umesema?
Ukianza saizi nakupa.
Shimboni.
Hii hapa. Naongea kidogo. Maliza.
Kesho ni Uchaga day. Kesho ni pesa.
Pesa kabisa. Yaani hivyo yani.
Umeona mambo hayo? Tomorrow is money. Swali langu ni lile lile, umejiandaa vipi ama kesho unatokaje kiasili? Of course, nimeshakutana na washikaji zangu wawili watatu, wa kuniokotesha ameniokotesha, kunisemesha kipare amenisemesha na wengine kama haya. Sasa nimekutana na Evans hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Kwanza leo umependeza.
Asante.
Kama Burkina Faso fulani hivi, sijui Msenegali, sijui Nigeria.
Mi nimeambia watu leo naenda kama rais kutoka Nigeria, lakini sio rais wa nchi, wa shirikisho la moyo wa mtu.
Okay, kwa kweli. Ah, basi. Wewe unavaa hivi kila siku mara moja moja, sio vibaya.
Ndo kwa mara ya kwanza leo.
Unajisikiaje?
Tofauti sana.
Utatembea, utaenda misele au itabidi urudi nyumbani kwanza kubadilishe?
Nitabadilisha, nitarudi kwenye ukawaida.
Sasa kesho ni siku ya asili. Mimi nataka nijue kesho umejipangaje kuja kiasili?
Kesho kuja kiasili, naamini nitakuja na kanzu safi, koti safi, kwa sababu unajua ni sehemu ya Wahaya, hiyo ni sehemu yao ya utamaduni.
Okay.
Alafu kesho tutaongea Kiingereza kingi sana. Kesho tutajiacha mno kesho. Si unajua sisi ni watu ambao kitu kidogo tu kinakuwa kikubwa.
Actually, you know.
Sisi ndo nshomili. Wewe unataka kuniambia nini?
Ai.
Unataka kusemaje? Unataka kusema nini? Kwa hiyo kesho tutaenjoy maisha.
Yeah.
Na nategemea pia chakula cha asili, nitakuta ndizi, nitakuta samaki, maharage, nitakuta senene kidogo.
That's good. Uh-huh.
Kesho mimi naamini vitu vya asili vitakuwa ni viko na mimi pamoja.
Oh. Basi safi, Evans amejipanga vizuri sana. Kwa hiyo kesho ukiona kanzu safi kabisa, ukiona na koti la suti, ni Evans right away, si ndio?
Yes.
Hip hop football.
Hip hop football iko hapa.
Mambo vipi Ram?
Poa, niko vizuri bwana.
Uko vizuri? Wewe umejipangaje kesho kuja kiasili?
Kesho nimejipanga na nsuli pamoja na boxer tu na laba chini.
Umejipanga na?
Nsuli na boxer tu ndani pamoja na laba freshi kabisa.
Ila fudhi kama naipata watu wa kutoka hapo Makonde, Konde Gang. Yes. Hivi mimi nilikuwa na swali. Ile michoro ile ya usoni. Mimi ndonya kujieka na nini. Hivi ile kwa Makonde wanaume pia wanaweza kujichora vile?
Ile bwana, ile michoro ya usoni ile sio wa Makonde wa Tanzania, ile ni wa Makonde wa Msumbiji. Kwao kule kulikuwa na vita ya mashanga. Kwa hiyo wale wanawake waloko wanajichorachora usoni ili wasichukuliwe kama watumwa, ndo walikuwa wanachorwa wasichukuliwe. Sasa kule tuko mpakani mwa Msumbiji na Tanzania. Kwa hiyo walivyokuwa wanatoka kule wanakuja kuweka makazi Tanzania, wakajumuika na Wamakonde sisi, kwa hiyo ikaonekana kama wale sisi. Ila ndonya kwa Wamakonde wa Tanzania wanaweka weka. Ila ile michoro si kwa Wamakonde wa Tanzania. Ila wapo baadhi wanafanya kwa sababu baadaye ukaja ukawa urembo.
Ana ni urembo.
Baadaye ukaja ukawa urembo, lakini mara ya kwanza hapo Wakati unatokea hukuwa urembo, ilikuwa kujihami na kuchukuliwa na vita ile inaitwa ya mashanga ilitokea Msumbiji huko.
Kwa hiyo kesho ni msuli?
Yaani kesho nsuli na boxer tu, yaani nifuatilie nitakapokaa.
Kesho Makonde in the house. Thank you so much.
Kama niko Mtwara ninavua vile.
Yes, mambo ni bado ni ya asili na asili imenoga kweli kweli. Mambo ni mazuri kweli. Sasa nimekutana na Wachaga wenzangu hapa. Wanaambia asili yao ni Wachaga, mimi wataniambia ni kitu gani mnajivunia kuhusiana na Wachaga?
Wanapenda pesa sana, wachapa kazi, wanapenda hela sana.
Wachapakazi. Yeah.
Alafu okay.
Wachapakazi. Yeah, wanafanya kazi sana.
Yeah.
Good sana.
Yes.
Ni picha gani ambayo mnaiona kwa Wachaga? Wachaga wanazungumziwaje na Watanzania?
Sijawahi kusikia, yani sijawahi kusikia.
Kwa sifa mbaya, sifa zote ni nzuri.
Ni wanapenda hela sana, wanafanya kazi sana, wanatafuta hela, bas.
Oh yeah.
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 Good sana. Wachaga na shepu.
Yes.
Wana shape nzuri sana.
Wana shape nzuri sana.
Kweli? 360 hapa.
Haujamwona mama yetu?
Yes?
Mama yetu ana shape nzuri sana.
Mama yetu ana shape sana, ana shape nzuri, yeah.
Okay, safi sana. Basi mimi nilikuwa ninauliza watu kuhusiana na asili kwa sababu kesho tuna event kwa ajili ya vitu vya asili. Tumekuwa tukifanya hivyo sisi kama Crown kuweza kuwakumbusha watu asili zao walizotoka, kutoka walikotoka, makabila na vyakula vyao vya asili. Ni kitu gani ambacho mnaweza mkasema kuhusiana na asili kwa ujumla kwa Watanzania? Kwa sababu nimewasikiliza interview yenu miaka 18, so bado you have a long way to go.
Yes, we do. Wachaga wanapenda sana ndizi na nimesikia wana pombe inaitwa mbege.
Okay.
Yeah, I'm yet to try.
Same thing, wanakunywa pombe inaitwa mbege.
Yeah, I'm yet to try.
Hujai kutry?
Sijawahi kutry, no. No, hata sijawahi kufika Moshi.
Wachaga wapi nyinyi sasa jamani? Nyinyi ni Wachaga wapi?
Machame na Marangu mix.
Machame na Marangu mix.
Oh, okay.
Yes.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mwezi wa 12 ile Wachaga together watu wanaenda Moshi, nyinyi mnaenda ngapi?
Kwa bibi Kibaha.
Yes. Bado tuko na mambo ya asili na tukiwa tunaendelea kuulizana kesho watu watatokea vipi kiasili, watavaa nini, watakula nini, watakuwa wanaongea nini. Nimekutana na jirani yangu hapa Mariam Kitosi. Mambo vipi?
Poa Cheche.
Chei jirani, uko fiti kabisa?
Niko steady kama unavyoniona, kama chuma cha Mjerumani.
Haya, niambie kesho umejiandaaje kuja kiasili?
Niko fiti, niko imara, nakuja kiasili kabisa. Kwanza naanzia kwenye asili yangu ya nyumbani kwetu kule Iringa. Unajua mimi ni Segito, Muhehe. Kama ujuavyo kule Iringa tuna mambo ya ulanzi, vimbwa kidogo, tunapenda sana nyama. Hey.
Kwa kesho ukiwa na nyama tukae na wewe karibu au tujiulize mara mbili?
Mtaamua nyie. Muonje kimnofu au mnikalie mbali?
Mimi nimependa. Mimi kesho nina jirani yangu. Safi kabisa. Kwa hiyo mambo ya asili kesho, ulanzi kidogo na vijinyama nyama. Tutajua ni vinyama vya nini.
Yes, tutajua hapo hapo eneo la tukio. Maana ukifika Iringa nyama bei rahisi sana.
Mimi naondoka sitaki.
Rudi, rudi, rudi jirani.
Jamani.
Eh? Utaki nyama?
Jirani, nyama gani hiyo jirani?
Mambo kesho, mambo ni original kutoka nyumbani kwetu.
Umemaliza.
Nimemaliza.
Kesho aje.
Kesho karibuni.
Mimi bado niko na majirani. Nimetoka na Mariam, sasa nimehamia kwa Umi Suleiman, producer gali, producer wa show ile ya, kama asubuhi mchana fulani hivi. Yaani ukitaka show zote za kuelimisha jamii, kugusa jamii, mtafute bidada. Mambo vipi?
Safi za kwako?
Bomba kabisa, kwa vizuri.
Mi niko poa kama kawaida.
Mambo ya asili si wajua. Haya, kesho umejipangaje kuja kiasili?
Kwanza kwenye mavazi nitavaa kiasili, cha kwanza lazima kidogo tuonyeshe uasilia wa kwetu, lakini vile vile masuala ya juisi ya kungu pale lazima iwepo.
Safi.
Tutakuwa na kashita za kungu kidogo, ehe, tutakuwa na vibibi pale kidogo, manake ndio mambo yenyewe.
Odo. Odo.
Tuna nini tena kingine eh?
Juisi ya kungu kesho ipo na kashata.
Juisi ya kungu na kashata zake, kwa sababu ni Ijumaa, kwa hiyo lazima pia tuwe na zile tashtiti.
Haya, macho wanataka tufanye nini?
Manake mwanamke wa pwani yoyote lazima awe na tashtiti. Na tashtiti unazifanyaje?
Tena.
Basi ndio tunaanzia na hizo shengesha, unakuwa na kijuisi kidogo pale cha kungu, unakuwa na kashata tena za kuzua taharuki kidogo. Shanielewa. Ukimaliza pale, lazima tuwe na utofauti kati ya wabara na pwani. Kwa hiyo utofauti lazima tuwe na chetezo ambacho kitakuwa na ud.
Kujifusha kidogo che.
Ule udi sio kama ndo unaenda pale tena ndo unaenda kufusha sijui magome ya miti, hapana, ni udi wenyewe asilia sa. Kwa hiyo ukiweka pale unatoa kwenye chetezo cha mkaa, sio cha umeme.
Ambacho ukiwekwa unaona kabisa kwamba okay, ule ni moshi, namna gani tutaonyesha na namna ya asili ya kufukiza nguo pale. Yani kwa mwanamke wa pwani, mwanamke wa pwani anatakiwa kunukia na kuna manukato ya asili.
Kwa mwanamke wa pwani. Shengesha. Wewe nakuelewa.
Umeelewa? Manukato yetu ya asili ndio kama hizo aliudi, yani ule udi wenyewe unautia pale, udi wako unautengeneza, unatia. Taonyesha namna ya kufusha kanzu ya bwana. Maana kanzu ya bwana inatakiwa ifushwe.
Ah, kesho kumbe una asili nyingi kesho.
Kesho nina siri nyingi na mambo mengi. Na upande wa kanga lazima, maanake sisi wengine lazima tukitoka tuone upande wa kanga begani.
Ah.
Wanawake tuna mambo mengi, tuna dharura nyingi, kwa lazima kiasi tuna upande wa kanga.
Naam.
Huo unaonyesha uasili wa kwetu, lakini pia kama mwanamke asili yangu ya Kitanzania, basi kiasi niwe na upande wa kanga ama kitenge.
Ndio. Ah.
Habari ndio hiyo.
Kesho kujifusha tu ni huku.
Lazima mama, mpaka kwenye nywele mama.
Ni huku tu mama.
Yani mama ni hivi tu tunachezesha nywele, umeifusha nywele. Yani zile istizai, zile shengesha, tashtiti. Yani ili mradi tujue huyu mwanamke wa kiasili. Hapa leo kuna mambo ya asili asili. Kwa habari ndio hiyo.
Nakuuliza nenda. Basi, asante. Nenda tu. Ya tumemaliza.
Tumemaliza eh? Umetosheka.
Jamani, kumbe kesho kuna mambo makubwa. Sasa basi, katika hayo mambo makubwa, naomba nikwambie na wewe pia utakuwa miongoni mwa watu ambao watashuhudia haya mambo makubwa. Naomba nikwambie kesho itakuwa ni siku nzuri sana. Kama ulikuwa uko mbali na Crown, kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia 92.1 Crown FM pia, naomba nikwambie hivi, kesho sio siku ya kukaa mbali na sisi. Shasikia, kesho kuko shindili, pesa zipo, makande yapo, kujifusha kupo, misuli ipo. Unataka nini tena? Unataka ngoma? Unataka kitu gani? Tulia hapo hapo, turudi studio. Of course, mambo yanaendelea kama kawa. It's asili and tomorrow, kesho, it's OG OG.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.